Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Gigy Money OG leo ameweza tena kulipuka nacho. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Gigy Money ni mdada fulani hivi ambaye ni mtu wa kulipuka. Unajua zile hanaga kidogo kwake. So mtu yoyote ambaye ukija ukamchokonoa hovyo basi lazima aondoke na wewe. Ndivyo alivyo Gigy Money. So naona leo bwana ameamua kudondosha moja kati ya caption yake ambayo ni ndefu sana, na ndani yake kamzungumzia Wema Sepetu na wengine wengi ambao kidogo miili yao imepungua. Unajua baada ya Gigy Money kupungua mwili ni tofauti na mwaka 2013 alivyokuwa.
Yeah.
Alikuwa bonge sana.
Alikuwa bonge la, alikuwa na shape lake mtu mzuri yani.
Bonge sana, ya mtu na shape lake bonge sana mzuri. Lakini kwa sasa hivi amepungua sana. So watu design kama wanakuwa wanashangaa, wengine wanamcheka, wanamtukana na nini.
Yeah, of course.
So akaona hawa nikiwachekea chekea sana mwisho wa siku wananipanda kichwani.
Naye huwa hataki mazoea.
Yeah, neaga atakagi mazoea. So leo kaandika caption, huenda baadaye akaingia live. Unajua moja kati ya kitu ambacho Wema Sepetu pia aliweza kukiongea siku ile kwamba wale mahaters bwana, unaweza ukawakausha lakini siku moja moja unaajibu.
Anaamua kuwajibu
Unaamua kuwajibu ili wasikupande kichwani.
kabisa.
Unajua zile. So mwanadada Gigy Money baada ya kuona kwamba watu ni wengi sana ambao wanataka kumpanda kichwani, so ikabidi aandike tena jumbe mbili kabisa ambazo kwa kweli zinashangaza sana.
Yeah.
So ameanza kwa kupost hiyo picha ambayo unamuona hapo, ndo muonekano wake wa sasa hivi. Unaweza bwana ukasahau ukasema huyu si Gigy Money.
Yeah, of course.
Lakini Gigy Money ndo hivyo, kakonda na nini, ka balance kapungua.
Pungua sana.
Mwili wake ndivyo ulivyo kwa sasa hivi, muonekano wake mpya ndio huo. Unajua mastaa hawa ni hela tu.
Wanajitahidi kubadilika kila siku.
Ni hela ya, akipenda hapa ananenepa tena.
Kweli. Kwa hapo anaweza kwa Gigy hapo tunaweza kusema kwamba kapenda awe hivyo au sometime ni msongo wa mawazo labda.
Anakuwa kama zamani. Vyote vinawezekana.
Eti. Okay.
Inawezekana mtu akawa na msongo wa mawazo alafu ukadhani kwamba yuko hivyo.
Akasingizia nimeamua kubalance mwili wangu, mazoezi nini, kumbe anapitia changamoto fulani hivi hadi anaamua anapungua.
Kwa sababu kama sasa hivi tunaona ameachwa na Nigeria. Kwa hawezi kusema eti huo mwili sijui ni nini.
Alafu ana majukumu, ana vitu kama vile lazima tukubali kwamba kuna vitu ambavyo anavyopitia au yeye mwenyewe kaamua kuwa mwembamba kama akina Wema alivyo nini fresh.
Ana majukumu. Kweli kabisa. So Gigy Money bwana amekuja kuandika kwamba Miss World, kwamba yeye ndo Miss wa dunia. Akasema kwamba afu watu wengi wanaonenepa hovyo hawana hela. Kazi yao kula bure, wengine hadi leo wamelala kwenye chaga za wazazi wao. Ukiwauliza vipi, eti natafuta kazi. Kazi gani wewe? Umekaa hapo kitandani unanichamba mimi, eti mbona unakonda? Sasa nikwambie, mimi nina Neisha Natural Product, wanatoa dawa. Nyie, mimi nina majukumu pia. Afu mimi ni mdogo, stress za ada, kodi, mara huku mara kule, mtoto mara anaumwa. Nyie mnahisi unene ni afya? Mnakalia mafuta tu, mnatafuta mapresha, au sio? Akuweka vimoji fulani vya kucheka. Akasema maana wengine wanachamba huku ukiwajibu jibu moja wanatamani kulogi out. Hii ndiyo Insta, mkae kwa kutulia. Umekonda umekonda, nileteni vyakula nile ninenepe, niache dawa za Neisha Natural Product. Mkae kwa kutulia. Kakonda Wema, mnashangaa nini? Kukonda sio uchawi, hela yako tu. Hata kunenepa pia ni hela yako tu. Mnikome. Anasema mmejaa DM, unatumia nini? Nyo, kwamba hao ambao wanamtukana wako DM kule.
Wanamtukana. Wanamuulizia unatumia nini?
Unatumia nini bwana?
Kwa maana yake kuna watu ambao wanatamani wapungue. Kuna watu kwa wanakuambia hivi kunenepa na yani kuwa mwembamba au kunenepa ni hela yako.
Hivi kweli unakutaga yale maneno yote aga ni mavivu yale eti?
Ma kwenye
Yaani madada maneno maneno maneno.
katika engo gani labda?
Ukikuta yani mvivu kwamba atafuti hela.
Engo gani labda mavivu? Okay, yupo tu kama amerelax.
Ajihangaishe. Sio hapa anasema kwamba hivi unakuta wanene wote wanaga hela.
Unajua wanakuwa wako busy.
Yaani wavivu vivu, yani wajishughulishi.
Unajua hata nimshemishe nini tu kina Wema hivi nini, lakini unakuta kuna wale wanene ambao wanakuwa ana biashara zake.
Lakini tu watu mbamba tu unakuta.
Umeona akishalizika ana kama ni shop nini, anakuwa ametulia. Kwa kila siku akifika saa ngapi anaenda dukani kwake, anafanya harakati zake, anarudi nyumbani hivyo. Kwa sio kila wote au wote wanene Wanakuwa hawana hela. Kuna wengine wana biashara zao kabisa, wanaendelea na harakati za maisha kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba na viatu naona umevaa vya Maira, akaweka vimoji fulani vya kucheka. GIGY Money akaja akamwambia hivyo hivyo, akaweka naye vimoji fulani vya kucheka.
Okay.
Huyu anasema kwamba soon unampita Wema Sepetu. GIGY Money akaja akamwambia kwamba tunashindana nani kimbaumbau kati yetu.
Okay. Kwa wakati ya Wema na of course unajua Gigi ameenda kwa spidi sana. Gigi ameenda kwa spidi. Bora hata Wema tulikuwa tunaona yani Gigi kwa sababu alikuwa tunamuona tu kawaida kawaida, lakini sasa hivi ndio hiyo muonekano wa sasa hivi kashuka kwa spidi sana. Sasa nenda azidi kuwa kimodo.
Mwingine anasema kwamba Bro Angel, kuna message kwamba unajipa moyo tu, huna dawa wewe, kinachokuumiza ni mandevu kukuacha.
Kama ni stress wala nini, usidanganye dawa.
Utumii dawa wala nini?
Ndo wala kina DC akwambia mtu anakonda afu anakuja anakuambia hivi natumia product fulani si nini nini.
Lakini yote na yote unajua kuna wanaume ambao wanapenda mwanamke akiwa na shape ndogo, eh? Vile vile kuna wanaume pia ambao wanapenda mwanamke ambaye ana shape kubwa. Kwa hiyo maana yake GIGY Money alivyojitengeneza hivi, kuna soko fulani ambalo yani kuna wanaume fulani, type fulani ya wanaume ambao
Kabisa. Wanahitaji.
wanavutiwa naye. Lakini kuna wanaume wengi pia, kwa sababu sasa hivi ni wengi ambao wanapenda kidogo mashape makubwa.
Ya kweli.
Kwa ni vitu kama hivyo, lakini GIGY Money yeye anasema kwamba kukonda kwa sasa hivi ni pesa yako.
Ya, ni maamuzi
Ya, ni maamuzi yako, yani kwamba ukipenda ukiwa na pesa unanenepa, ukiwa na pesa vile vile unaweza ukakonda. Yani ni wewe mwenyewe tu utakavyoamua mwenyewe, unaona.
kweli utakavyoamua.
Ndio maana hata Wema Sepetu baada ya kuwa amejikondesha vile, tunaona bado yuko katika mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo ni strong.
Ya kabisa.
Kwa sababu kila siku ukimuulizia yeye anasema yuko katika mahusiano, japokuwa ndio hivyo hataki kuonesha mwanaume wake ni nani, au sio?
Nani kabisa.
So GIGY Money anasema wasimzoee.
Wasimzoee, yani yeye bana ameamua kukonda na yani ameamua kujikondesha, sio kama kakonda kwa sababu ya watu wanasema stress sijui nini. Yeye mwenyewe kaamua kujiweka vile. So unajua msemo wao kwamba hivi kuna watu wanapenda, mtu anapenda mwili tofauti tofauti. Labda akashaishi katika ule shape yake ile kubwa, akaona madhara yake, akaona faida yake, akasema je, nikirudi sasa nikaishi na mimi nikawa modo, nikawa kamisi, je, nitapata kitu chochote? Kwa sababu kama ni maamuzi yake ya kwamba kunenepa au kupungua, kwa maana kama ataona huu mwili haufai, ataweza anaweza kaamua akafanya maamuzi ya kunenepa. Maana yake ni yeye mwenyewe kaamua kufanya vile, kwa hiyo huenda tena anaweza kaamua afanye anenepe.
Kweli.
Kwa hiyo ni maamuzi yake kiukweli.
Maamuzi yake hayo, au sio?
Kabisa.
Ya bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho GIGY Money kaweza kukiongea leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba watu ambao wanamsema vibaya, wanamtukana kisa yeye kukonda, wamuache na mwili wake. Wewe unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kwamba wewe unasemaje bwana kuhusiana na maamuzi ya GIGY Money. Shusha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele, basi unakuwa na feli kwa sababu unakuwa haui mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Halo.